Haya, chukua toto. Chukua toto sasa. Chukua toto. Chukua toto. Haya, nikisema ODM unasema tuko tayari. Si namna hiyo? ODM. ODM. Unajua Toto amenikumbusha ya kwamba ukiona toto isiko juu ya meza, kuna mtu aliweka juu yake. Sasa toto iko mtu ameweka juu ya meza naona. Haya. Sasa mimi nimefurahi kuwa leo hapa kuja kuungana na watu ya Busia County wa chama chetu cha ODM. Na sana sana kuja kuungana na vijana. Tuko hapa na president ya vijana ambaye wamekaa huko Machakos wakanichagua kama patron. Sasa nimesema siwezi kosa mkutano. Mimi nataka kusema hivi. ODM kama chama itabaki milele na milele na milele. Wale watu ambaye wanaota ya kwamba ODM itakufa, hawa ndio watakufa, wawache ODM na ODM ibaki. Kwa sababu hii ODM ndio chama kikubwa kikubwa hapa Kenya. Hii ndio chama ambaye imeunganisha makabila yote ya Kenya. Kutoka Pwani, governor ni huko ni Mombasa ni ODM. Governor ya Kilifi ni ODM. Governor ya Tana River ni ODM. Governor ya Garissa ni ODM. Governor ya Wajir ni ODM. Kakamega, Busia, Migori. Sasa chama ambaye inaongoza zaidi ya kaunti 20, ambaye iko na MCAs zaidi ya 400, wako na wabunge zaidi ya karibu 100. Yule mtu ambaye anaota hiyo chama itakufa siku karibu, atoke kwa hiyo ndoto. Tena hapa hii chama ya ODM ni chama ambaye ilitengenezwa na baba. Na vile aliwacha chama hii, aliwacha ikiwa na structures ya maana. Hakuendesha chama kibinafsi, hakuwa anaendesha chama peke yake. Aliwacha chama ikiwa na structures ya kutosha ya kufanya kazi. Ugomvi iko ndani yetu, lakini chama iko na structures. Huko bunge, tuseme pale tuko hapa Western, kuna wabunge huko kutoka Western ya ODM karibu 20. Na kwa sababu ya ODM, wakati tunagawana viti huko bunge, hapa Western kama mimi minority leader, kuna chairman karibu 4 ama 5. Wanjala ni chairman ya huko bunge, Wangwe ni chairman, Tindi Mwale ni chairman, Bernard Shinali ni chairman, na kuna vice chairs. Sasa hiyo inakuonyesha wazi ya kwamba chama ya ODM inaheshimu sehemu yote ambayo wamepigiwa kura. Mimi najua ya kwamba tulipoteza kiongozi wetu. Sasa miti kubwa ikianguka lazima ikuwe na msukosuko. Lakini kama tunataka tuishi vizuri hapa Kenya, kama mnataka tutambuliwe vizuri hapa Kenya, hata kama tunaunga President William Ruto mkono, lazima tuunge yeye kupitia chama chetu cha ODM. Na mimi naunga mkono wale wanasema Deputy President atoke kwa ODM. Mimi naunga mkono. Oparanya akikuwa Deputy President atakuwa karibu na mimi kushinda mtu mwingine ambaye ametoka kwa chama nyingine, ni mtu ya chama chetu. Si ni kweli hiyo? So tuungane ili tuende kuwinda pamoja. Tumeelewana hiyo? Hatuwezi kusema ati sasa kwa sababu yeye anataka kuwa deputy president sasa yeye ni Mluya. Hapana, yeye ni mtu ya ODM. Mimi nitafurahi sana kama Ruto anaweza chukua Oparanya kama deputy president. Atakuwa amekamilisha ndoto ya baba ya kuwa mtu ya ODM Ako katika barabara na safari ya kukuwa rais ya Jamhuri ya Kenya. Mimi nataka kusema tena ya pili ya kwamba sisi hatukuenda kwa serikali ya broad based kivyetu. Mkutano ilifanywa mchana asubuhi KICC. Kama kila mtu ako katika hiyo ukumbi ya KICC. Kwanza tulikuwa na Central Management, Central Committee ya chama hapo KICC. Watu wakaongea, watu wakakubaliana, baadaye wakasign ile MOU na wale watu walikuwa sasa, huyu Oparanya ambaye sasa tunataka akuwe deputy president, si alikuwa deputy party leader ya ODM? Joho si alikuwa deputy party leader ya ODM? Mbadi si alikuwa chairman ya ODM? Sasa utasemaje ati ODM waliingia broad based kivyao? Hii watu yote mnaona wanapiga kelele ambaye tulikuwa na hao pamoja ODM, kila mtu anatafuta, wanatafuta. Wengine walikuwa wanataka ukuwe ministers, wamewachwa nje. Mwingine anaona sasa baba ametuacha, anataka achukue nafasi ya baba. Mwingine, kila mtu iko na ajenda yake. Hakuna mtu ambaye ako na ajenda ya wananchi ya ODM. Kila mtu anatafuta yake ya ukubwa. Tusidanganyane. Na hakuna pahali katiba imeandika ya Kenya ya kwamba chama ya ODM ibaki kwa upinzani mpaka Yesu arudi. Iko pahali imeandikwa ati sisi ni watu wa kungoja Yesu arudi, tuko opposition? Lazima chama, all political parties zinakuwa formed to capture political power, and we are looking for power. Kama unaweza pata kwa dirisha, sawa sawa, kwa mlango sawa sawa, kwa mabati sawa sawa, kwa sijui njia gani sawa sawa. Bottom line, ukue kwa nini? Power. Tusidanganye watu wetu. Hakuna chama hapa Kenya imehangaika kuliko chama cha ODM kutetea wananchi, kutetea wa Kenya, kuhakikisha ya kwamba haki imefanyika katika nchi yetu. Chama hii ndio imelete demokrasia, katiba mpya na kila kitu. Lakini saa ya uchaguzi ikifika, unasikia watu wanaenda hivi hivi, kura inaibwa, sijui mwingine amefanyiwa nini. Safari hii lazima tukue werefu ambayo wamerefuka. Sisi pia tupambane na watu wengine ambayo wamekaa kwa mamlaka. Sasa huyu Wanjala amesema ukweli, mambo ya Oparanya. Ona, watu wa Mount Kenya wamekuwa president miaka ngapi? Miaka 15 ya Jomo Kenyatta, miaka 10 ya Kibaki, miaka 10 ya huyu inaitwa nani? Uhuru Kenyatta. Hiyo ni miaka ngapi? 35 years wamekuwa kwa mamlaka ya Kenya. Huyu mzee tunataka kusaidia sasa term ya pili. Moi alikaa 24 years na yeye sasa atakaa miaka 10. Hiyo ni miaka ngapi? 24 years. 34 years. Mtu Mount Kenya na sio mtu ya Rift Valley. Lazima baada ya huyu mzee Mluhya lazima kuwe rais ya Kenya kupitia chama cha ODM. Tumekubaliana? Sasa angalia hao watu ya hapa, watu ya Nyanza, wa Kisii, nini, hakuna. Kwani hawa sio wa Kenya? Na sasa wakati tunataka kurekebisha hiyo, wengine wanaona kama ni kitu mbaya, wanapiga kelele, wanaleta fujo. Sasa mimi nauliza, we angalia kama mtu sasa tunafanya naye hapa Nyanza, huyu Governor Orengo, yeye sasa anataka kurudisha sisi kwa Uhuru Kenyatta, mtu ambaye alikuwa na power, alikuwa na mamlaka, alikuwa na kila kitu, na ameshindwa kuapisha baba Kasarani. Alishindwa ama kushindwa? Na yule mtu anagawa ODM, anatoa hii pesa yote ya ODM ya kugawa ODM ni Uhuru Muigai Kenyatta. Wacha niseme ukweli, mimi naenda kulala kwangu nyumbani, siendi kulala kwa mtu. Sasa huyu jamaa alikuwa rais ya Jamhuri ya Kenya, alishindwa. Alishindwa, alikuwa na polisi, alikuwa na kila kitu. Yeye wakati alikuwa anataka kuwa rais 2013, wakati waliibia baba aliapishwa. 2017 wakati aliibiwa baba, waliibia baba aliapishwa. Mbona ya kuapisha baba 2022 kama anasema ukweli? Yeye yake anajiapisha, ya baba anasema oh, sina uwezo. Hii nilikuwa long gone, long con. Walikuwa wametupangia. Sasa saa hii sasa Anataka ati yeye ndio anataka aongoze ODM. Anatuletea watu, anasema oh, lazima tugawe ODM. Sisi ODM haiwezi kusaidia mtu kama Uhuru Kenyatta na chama chake kuenda kurudi kwa power. Tutatafuta power kivyetu kama chama ya ODM. Tumeelewana? Sisi watu wetu ni watu kama Oparanya, watu kama Barasa, watu kama Otuoma, hawa ndio tunatambua. Hawa wakaniambia nataka kusimama rais, mimi na support hao kwa sababu ni watu ambaye wako katika chama chetu. Italanyi. Sasa mimi nauliza jambo la mwisho nikimaliza. Sisi sasa tumekuwa wajinga. Sisi sasa tumekuwa wajinga kama ODM, kiwango ambaye wale watu wameshindwa, wale watu ambaye wamekataa kusaidia baba, watu kama Uhuru Kenyatta, watu kama Matiang'i, mtu alikuwa anatusi baba kila siku kama Gachagua. Sisi tunaweza ungana nao kama ODM? Wangapi wanasema shetani ashindwe? Shetani ya Gachagua, mnakumbuka watu ya ODM? Mandugu zangu wa ODM, mnakumbuka Gachagua? Wakati baba alikuwa anafanya maandamano 2023, Gachagua alikuwa anaingia kwa ofisi saa 11 asubuhi. Saa 11 kama jua haijatoka, anasema anataka kupambana na baba na watu ya ODM. Sasa sisi tunaweza ungana na watu kama hao? Sasa mimi nataka tufanye hivi. Mimi nataka tufanye hivi kama ODM. Tujipange kama ODM. Tusaidie watu wetu. Tusaidie wamama na tusaidie vijana. Mimi nataka ODM wapange empowerment ya kusaidia vijana ya Busia County kama ODM. Hiyo ndio mambo ya broad based. Lazima serikali ya broad based isaidie vijana ya Busia wapate nguvu, wapate biashara na wapate kazi ya kufanya na waajiriwe kwa serikali. Si namna hiyo? Lakini mambo ya kupeleka sisi kwa barabara, ati Gachagua juzi anasema ati amesema watu yake wakae kwa nyumba, wakunywe chai na mkate, ati wasiende kwa street. Alikuwa anafikiri watu wa ODM ndio wataenda kwa street kwa sababu hiyo ndio amezoea. Oh, mjinga amerefuka bana. Mjinga amefanya nini? Ng'o? Ng'o? Kwa hiyo machache, mimi nataka sasa tujipange kama chama, turudi hapa, tufanye, tusaidie vijana wetu na tuende kwa barabara ya kukua kwa power. Barabara ya maafa, barabara ya kupiganisha watu, hiyo sasa sio barabara ambayo itatusaidia. Kwa hiyo machache nimesema asanteni sana, Mungu awabariki, tutazidi kuonana. Nataka kualika sasa. Nataka kualika chair ya party yetu ya ODM, Governor Gladys Nyasuna Wanga.
A Main Switch production.
V V Braja Baba. Ay, ay, ay. Baba. Sini wa baba. Baba.
Wacha nione kwa kofia vijana wote ndani ya nyumba. Bas. Mko fire, mko ndani ya fire. Mimi ni Gladys Wanga, mwenyekiti wa kitaifa wa chama kikubwa zaidi South of Sahara and north of River Limpopo, kuanza huko Vanga Kwale.
Mpaka Todonyang Turkana, kuanza Tana River mpaka Busia border. Hiyo ndio chama cha chungwa, na tumefurahia sana kukuwa hapa na vijana wetu. Nataka nimwalike azungumze na sisi kabla niseme machache. Italanyi, gavana wa Kakamega, Italanyi aseme machache, alafu mimi niseme machache, deputy party leader wetu atufungie ndio tusonge mbele.